Mambo yote unafanya mema leo, uvune leo. So you don't reap the same level you plant, you reap more.
Lazima uvune zaidi ya kile ulichopanda.
And therefore, if you are a wife,
Na kwa hivyo kama wewe ni mwerevu,
you plant much to reap much.
unapanda mbegu nyingi ili uvune mbegu nyingi.
When you see me reaping, don't be jealousy, because you are not there when I was planting.
Ukiniona nikivuna, usisikie vibaya,
Oh.
kwa sababu hukuwepo nilipokuwa nikipanda.
When you give, what type of a heart are you giving with?
Ukipeana unapeana moyo wa aina gani?
Let's not pay evil with evil.
Tusibadilishane uovu na uovu.
Pay evil with good.
Badilishana uovu na uzuri.
Take care of human beings.
Chunga wanadamu.
Any human being,
Kila mwanadamu,
whether they are weaker than you or stronger than you, God cares for them.
kama wana nguvu kukuliko ama hawana nguvu kama wewe, Mungu anawachunga.
Take care how you handle them.
Chunga vile unavyowahandle.
Take care how you handle your parents.
Chunga jinsi unavyowachunga wazazi wako.
Take care how you handle your spiritual leaders.
Chunga vile unavyoshughulikia wazazi wako wa kiroho.
And make sure the things you do, you do things fearing God.
Samehe na uhakikishe ya kwamba mambo unayoyafanya unayafanya ukimuogopa Mungu.
Some things we don't see, you will never know you have done them, but God will always know.
Mambo mengine hatutajua, hatutakuona, hatutawahi jua kama uliyafanya, lakini Mungu anajua.
Give nothing for free.
Na hatupeani bure.
You give in the house of God, you think you have thrown away.
Upeane kwa nyumba ya Mungu, unafikiria umetupa tu.
In life,
Maishani
it's a law of give and take.
ni sheria ya kupatiana na kupewa.
Look at God.
Tazama Mungu.
For God so loved the world
Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu
that he gave his only begotten Son.
mpaka akamtoa mwanawe wa pekee.
God gave.
Mungu akapeana.
Reciprocity
Kubadilishana
is like inflows that lead to outflow.
ni kama mfereji unaoleta ndani na mwingine unaotoka.
Reaping exactly what you sow.
Kuvuna kile ambacho ulipanda.
You get what you give.
Unapata chenye ulipea. Unakuja kanisani, unaokoka na kuombea.
You get born again. I pray for you. And sometimes some of us don't receive miracles.
Na mara nyingine wengine wetu hawapokei miujiza.
Why?
Kwa nini?
Because of the things that we have sown.
Kwa sababu ya mambo ambayo tumeyapanda.
And we ignore them, we don't repent.
Na mara nyingi hatutubu makosa haya.
And I'm telling you, as sure as the sun will rise and set in the evening,
Na kuambia mambo haya kwa uhakika kama vile jua linavyochomoza asubuhi na linatua jioni.
what you plant today, you'll reap.
Chochote unachopanda leo utakivuna.
We'll all grow old.
Siku moja tutazeeka.
Take care on the seeds you plant on your parents.
Chunga zile mbegu unazopandia wazazi wako.
Am I talking to someone?
Nena na mtu,
Because one day you'll be there.
kwa sababu siku moja utakuwa pale.
Now you go down there, you reap. You reap 30 fold, 60 fold, 100 fold.
Utasoma hapo chini ya kwamba utavuna mara 100, mara 30 na mara 60.
Gradually.
Pole pole.
We don't reap at a go.
Hatuvuni vyote kwa pamoja.
And every moment of your life is a moment of planting.
Na kila wakati katika maisha yako ni muda wa kupanda.
When you're going to talk,
Wakati unaenda kunena, kusema kitu, ni mbegu.
saying something, it's a seed. Think, what am I saying?
Fikiria unachosema.
When you treat somebody negatively or positively, remember it is a seed.
Ukimfanyia mtu kitu kizuri ama kibaya, kumbuka ni mbegu.
Most of the things that we suffer are because we are harvesting gradually what we planted.
Mambo mengi ambayo tunayapitia maovu ni kwamba tunavuna yale tuliyoyapanda polepole.
So from today, I want us to understand
Kwa hivyo kutoka leo nataka tuelewe,
this is the law of nature.
hii ni kanuni ya maisha.
You'll never run away from it.